Eliza, nashukuru sana mama yangu, maana umejua kunifurahisha.
Mudi, hata mimi nashukuru mpenzi wangu.
Ni kweli lakini
Ni kweli mpenzi wangu, kwani uniamini?
Eliza. Eliza. Hivi ni kweli kwa nikionacho machoni pangu?
eti baby, huyu ni nani na kwa nini anaingia bila hodi? Hii ni nini?
Unasikia? Hapa ni nyumbani kwangu na siongei na wewe.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Wewe Rastamani, chukua kilicho chako na uondoke nyumbani kwangu. Fanya haraka! Na wewe malaya usiyejielewa, ondoka nyumbani kwangu. Sikuhitaji tena, sawa? Si umemwona alivyotoka mwenzako? Ondoka hapa! Ondoka. Sikutaki. Toka haraka! Maana haiwezekani ndani kwangu, kitanda changu, na kuhudumia na kupa kila kitu. Unakosa nini hapa ndani kwangu? Unanisikia? Unanisikia? Haiwezekani. Huyu mtu Rastamani unaweza kumlinganisha na mimi? Huyu unakosa nini wewe mwanamke? Unakosa nini? Nijibu. Eliza, naomba jibu. Toa jibu haraka, toa jibu haraka. Sikuhitaji tena. Sikuhitaji tena. Sikuhitaji katika maisha yangu. Niliachana na mwanamke alikuwa ananipenda kwa dhati. Raila, Raila. Raila! Raila. Raila. Raila, nisamee uliko. Raila, nisamee uliko. Eliza, wewe ni shetani. Wewe ni shetani. Sikutaki katika maisha yangu. Raila, Raila, Raila. Ah! Nisamee mama.
Raila, mambo vipi?
Abe, poa.
Nimefurahi kukuona. Za siku nyingi vipi?
Okay, safi tu.
Ah, uko kwenye mzunguko zunguko tu.
Natoka dukani.
Ah. Okay. Samahani lakini nina mazungumzo kidogo na wewe. Sijui unaweza kuniruhusu?
Sawa, lakini twende nyumbani tukaongelee.
Basi twende nikupeleke na gari. Niko pale nimelipaki.
Wala sihitaji kupanda gari lako. Nimeshazoea kupambana na hali yangu.
Basi sawa, twende. Ni huku?
Huko.
Ah, twende.
Karibu. Hata kiti bado hatujanunua. Karibu hata ukae hapa. Hapa ndipo nyumbani ninapoishi sasa hivi.
Raila. Kwa ndo unaishi hapa?
Ukae hata hapa maana sijanunua hata kiti bado. Kaa hapa hapa. Tupo. Mungu wangu. Huu mlango nao bana. Wanoge na wageni.
Raila. Kwanza awali ya yote naomba kwanza unisamehe kwa yale yote niliyokufanyia kipindi kile. Nisamehe sana.
Mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Pindi nilipogundua tu ulipokuja kuniharibia maisha yangu. Lakini yote hayo wazazi wangu walinikataza kabisa kuwa na uhusiano na wewe. Hata wahenga walisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Haya sasa, niambie ulikuwa unasemaje?
Kuja kwangu hapa nimekuja kukuomba radhi. Naomba turudishe uhusiano wetu kama mume na mke.
Jambo hilo sahau kabisa. Haiwezekani mimi na wewe kuwa na mahusiano tena. Mwanzoni nilikupenda sana, lakini wewe hukuonyesha hata kunipenda. Kwa sasa nishapata mume bora anayenipenda, ananisamini, ananijali na anajua hisia zangu pia.
Nisamehe mpenzi wangu, nisamehe.
We! Ishi hapo hapo.
Mpenzi wangu. Niko chini ya miguu yako.
Tena koma kabisa. Tena usinivuruge. Mimi sio mpenzi wako, ilikuwa zamani kabisa na tena usahau. Hivi unadhani mimi naweza nikarubunika na pesa zenu na gari zenu? Hiyo sahau, never kwangu. Na kukudhihirishia kwamba sikutaki, mume wangu yumo ndani na anakusikiliza. Mume wangu, mume wangu.
Na mke wangu.
Hem, njoo nje mara moja umuone huyu kiumbe.
Banji. Banji.